Nataka nikuelekeze kitu kimoja kwamba kufanya biashara ambayo ya mtaji mdogo kuweza kupata faida na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo naomba usitoke hapo, kaa, tege sikio unisikie. Mtangazaji wako naitwa TSJR. E bwana, kuna watu wananicall, wananiomba ushauri. Kwa hiyo nimeona nikimshauri mmoja mmoja itakuwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo nimeona nishauri kwa jumuiya, kwa watu wote ambao wanaweza wakaniona, wakanisikia, wakanielewa na wakaweza kufanyia kazi nachowashauri. Kuna mtu alinifuata DM aliniuliza, nawezaje kufanya biashara ya 100,000 kwa mtaji wa 100,000? Nikamwambia biashara ziko nyingi, ila leo nataka nichambue biashara hii ambayo tunaita wifi. Wifi ni kitu ambacho sasa hivi kimeingia, na kutokana na sasa hivi tuna matumizi makubwa sana ya bando. Kwa hiyo wifi imekuwa ni kama fursa fulani. Kwa mfano nikupe mahesabu fulani madogo sana. Wifi zipo aina nyingi. Kuna wifi mpaka za 400,000, 500,000, inategemea na bajeti gani. Lakini kwa 100,000 yako unaweza ukapata wifi. Kuna mitandao inauza. Sipo kwa ajili ya kutaja mitandao kwa sababu sipo kufanya tangazo la biashara, ila nataka nikuelekeze kijana mwenzangu, ipo mitandao ambayo inauza wifi ya 100,000. Unanunua wifi yako ya 100,000, unaanza kuwaunga watu mtaani kwako. Ukiwaunga watu mtaani kwako, hebu chukulia wifi unanunua 100,000, unaunga watu kwa siku, Mungu akufanyia wepesi upate watu at least watu 10, kila mtu akikulipa shilingi 1,000, manake unakuwa umetengeneza 10,000. 10,000 ambayo kwa mwezi unakuwa umetengeneza 300,000. Sasa kwenye hiyo 300,000 chukua 100,000, lipa kifurushi, inabakia 200,000 ni faida yako kijana mwenzangu. Umeona, hujatembea, hujazurura, hujabeba beseni, hujachomwa na jua, lakini una uhakika wa kutengeneza 200,000 kila siku. Kwa naomba ndugu yangu, kaa tafakari, kuliko kutembea biashara na jua na kununua wifi ukaweka na bado mwenyewe ukaenjoy, kwa sababu wakati unatumia wewe mwenyewe unaenjoy na unaunga watu unapata riski. Kwa hiyo leo naamua kuwagusia hichi kitu kidogo ambacho kinaweza kufanyika kwa gharama ya 100,000 na kina uwezo kukuingizia faida kwa siku, maisha yakaendelea. Kesho tena muda kama huu usikose kijana mwenzangu, tutaendelea kupeana madini katika kijiwe chetu cha dhahabu. Karibu sana.